The courage to continue. Ujasiri wa kuendelea maana yake ni kwamba unaanza, lakini pili unaendelea kufanya ulichokianza. Pengine nikuulize, kuna jambo lolote ambalo ulianza kulifanya na ulikuwa uko excited, una furaha, ukaliamini, lakini sasa hivi haulifanyi tena? Kuna watu wangapi ambao unawajua wameanza vitu lakini vimeishia njiani? Na pengine hata wewe ni mmojawapo, umeanza kufanya vitu lakini leo umesahau kabisa kama ulianza kuvifanya. Unapokuwa ni mtu ambaye unaanza lakini una ujasiri wa kuendelea, huwezi kufika mbali. Watu wengi sana wanashindwa kuendelea kwa sababu unapoanza kufanya unaanza kukutana na changamoto, unaanza kukutana na mambo magumu, na watu wengi wanaamua kuishia njiani, pumzi inawaisha. Lakini ujasiri mmoja wapo unatakiwa kuwa nao ni ujasiri wa kuendelea. Ujasiri wa kuendelea unahitajika kwa sababu kuna wakati utakatishwa tamaa, kuna wakati hutapata matokeo ambayo unayatarajia, kuna wakati watu hawatakukubali, kuna wakati watu watakukataa. Je, unaweza kuwa na ujasiri wa kuendelea mbele zaidi katika kufanya kile ambacho umechagua? Ujasiri wa kuendelea ni muhimu sana ili uweze kufika kule unakotaka. Ujasiri wa aina ya tatu ambao unauhitaji ili kufanikiwa katika malengo yako tunaita ni ujasiri wa kukabiliana na aibu ya muda mfupi. The courage to bear temporary shame. Unapotaka kufanya kitu chochote kile, kuna wakati unaweza kukutana na aibu, na aibu hizi zinaweza zikaambatana kwa sababu haupati matokeo, watu watakucheka. Inawezekana aibu hii inatokana na kushusha maisha yako kwa sababu umebadilisha maisha, unajibana kwa sababu unataka kuishi maisha aina fulani, unataka kufanya biashara fulani, unataka kufanya vitu fulani. Kwa kuna vitu unajibana na hali ile inakusababisha watu waanze kukucheka, wanasema huyu amefulia, huyu hajitambui, maisha yake ni mabaya, muangalie hana mwelekeo. Kwa mfano kama umeamua kuacha kazi, unataka kujiajiri, kuna watu watakucheka tu kwa sababu kuna kipindi utapitia wakati mgumu, utakuwa una mshahara na vitu kama hivyo. Lakini unachotakiwa kujua ni kwamba lazima uwe na ujasiri. Watu wengi sana wameshindwa kuwa na ujasiri wa kubeba aibu. Watu wakiwacheka tu wanaamua wanataka kuapprove kwamba sivyo hivyo wanavyosema. Kazi yako sio kuwathibitishia watu, kazi yako ni kuithibitisha ndoto yako. Kwa kila wakati lazima uwe na uwezo wa kubeba ujasiri wa kupata aibu ya muda mfupi inayokutengenezea utukufu